Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ansha'a khalqahu wa bara wa qassama ahwala ibadihi ghinan wa faqra wa anzala al-ma'a wa shaqqa asbab ath-thara. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala fa huwa alladhi ajra 'ala at-ta'iina ajra wa asfala 'ala al-'asina sitra. Wa huwa alladhi ya'lamu ma fawqa as-samai wa ma tahta ath-thara wa la yaghibu 'an 'ilmihi dabibun namli fi al-layli idha sara. Sabbahat lahu as-samawati wa amlakuha wa sabbahat lahu an-nujumu wa aflakuha wa sabbahat lahu al-anharu wa asmakuha wa sabbahat lahu al-ardu wa sukanuha wa sabbahat lahu al-abharu wa hitanuha wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa khairatuhu min khalqihi arsalahu rabbuhu rahmatan lil alamin wa hujjatan ala al-ibadi ajma'in fa salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hatuna budi kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kuswali swala ya asri pamoja na jamaa, tukawa ni wenye kukaa katika nyumba yake kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili kwetu sisi ni jambo kubwa na ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, kwa sababu kuna wengi ambao walitarajia nafasi kama hii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia, aidha kwa ugonjwa au wako committed au sababu nyingine yoyote ambayo imewazuia wakashindwa kufika mahali kama hapa ambao leo hii tumekaa sisi. Kwa hivyo tuwe ni wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara. Basi alhamdulillah kwa nafasi hii ambao tumeipata leo, ningependa tukumbushane katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwezi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha unzila fihi alquran, ndio ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa hivyo hili la kuteremshwa Qur'ani katika mwezi kama huu ni kumaanisha kwamba huu mwezi ulienda kupata fadhila kwa sababu ya kupatikana hili la kuteremshwa Qur'ani. Na mtu akiwa ni mwenye kutumia Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi inapendeza zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hupenda zaidi mwezi kama huu mtu ajishughulishe zaidi na Qur'ani. Kwa hivyo leo hii fanaqifu waqfatan yasira, tutasimama kidogo tukiangalia aya mbili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha akisema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi mlioamini, kwa nini nyinyi munayasema yale ambayo hamuyafanyi? Kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun.
Kwa hakika ni uchukivu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo halipendezi, linachukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kitu ambacho si cha kufurahisha mtu akiwa nacho, hilo la kunini, la kusema jambo ambalo yeye mwenyewe halifanyi. Kwa hivyo nafikiri Allah akitupatia nafasi kama hii na akituwezesha kwa ile uchache wa elimu yetu, inshallah tutajaribu kuangalia ni vitu gani hasa vilikusudiwa kwetu sisi na ni nini inatakikana tuwe ni wenye kufanya katika aya kama hizi. Kwa hakika tukiangalia kwanza ule muundo wa aya ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta, akaanza na ya ayyuhalladhina amanu, na ndio utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitu chochote ambacho kina umuhimu, kinamlenga Muislamu, kinamlenga yule ambaye amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala akianza kuzungumza, basi huanza na annida ya kumwita mumin, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hapa al-khitab lilmu'minin, wanaozungumziwa ni waumini. Kuna vitu mara mbili ambavyo vinapatikana kwa ile khitabu kudirektiwa kwa waumini. Ya kwanza, li'annahum tanfa'uhum dhikra, kwamba wao ndio wanaonufaika na utajo au ukumbusho, kwamba waumini wakielezewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wao ndio rahisi kwa haraka haraka wananufaika na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona ile kuletwa direct ikadirectiwa kwa waumini, enyi mlioamini, kwa sababu hawa ndio wanaonufaika. Kwa sababu lao ile kitabu ingetumwa kwa ambaye si muumini, si Muislamu, akaambiwa maneno kama haya, basi yeye hangeamini, hangeakubali, kwa sababu hajamwamini Mwenyezi Mungu, hajaamini kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajaamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hata ukimwelezea kwamba tumeamrishwa kutiba alaikum siyam, mumefaradhiwa kufunga, hawezi akakubali, kwa sababu yeye hajamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hajamwamini mtume wake, wala hajaamini kitabu chake. Sasa ndio utakuta ile khitabu ikidirektiwa kwa waumini, basi inakuwa ni wepesi huyu muumini akilisikia tu lile neno kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye jambo fulani, basi inakuwa ni wepesi yeye kulikimbilia na kulifanya. Jambo la pili ya kuitwa waumini, litatuhirihim, kuwatakasa wao, watazkiyatihim, yani ni kuwatahirisha na kuwatakasa. Ni kwamba lengo la ile kutumiwa annida, enyi mlioamini, mbona mnafanya yale, mbona mnasema yale ambayo hamuyafanyi? Kwamba nyinyi mnaongea kitu fulani, hichi inatakikana watu wafanye jambo fulani au watu waachane na jambo fulani, lakini mbona wewe uko kinyume na haya ambayo umeyasema? Kwa hivyo lengo na shabaha ilikuwa ni kumtahirisha huyu muumini kwamba awachane na zile tabia mbaya, awachane na zile sifa mbovu ambazo anazifanya. Na kwenye aya hii utakuta hapa imetumika uslub wa istifham au question mark.
Ndani yake imetumika alama ya kuuliza, lima taquluna, mbona nyinyi mnasema. Na kikawaida kimazungumzo kilugha ni kwamba mtu yeyote anayeuliza swali hutarajiwa baadaye awe ni mwenye kutoa jawabu. Mahali popote pale utakaporusha swali, yule ambaye utakayemuuliza basi jua tu kwamba akupatie jawabu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana wanaojua na ambao hawajui? Unatarajia tu kwamba utapata jawabu. Lakini hapa kwenye hili swali ambalo limeletwa, limekuja kwa njia ya istifham, lakini lengo litawbih, ni kwamba lengo kubwa ni kukemea kile kitendo ambacho kinachofanywa, kwamba lile jambo ambalo linafanywa ni kulikemea kwamba lisifanywe, lisiwe ni lenye kufanywa, si jambo zuri. Na mara nyingine mtu akitaka kupeana mafundisho au kupeana ujuzi au kukataza jambo, utakuta mara nyingi kuna uslubu ambao hutumika wa mtu kuwa ni mwenye kuuliza maswali. Kwa mfano, watoto wamekosana nyumbani na wewe ni baba, anakuja mtoto analalamika, bwana, ndugu yangu fulani amenifanya hivi na hivi na hivi, au amenitusi. Kwa hivyo utakuta ukipata malalamishi hayo, kwanza, jambo la kwanza unamuuliza mtoto, kwa nini ukamtusi mwenzako? Kwa nini? Ushajua kwamba yeye amefanya, lakini bado unaliuliza swali, na huwa anataka kujibu, lakini usifuatilie kutaka kupata ile jawabu. Oh, sijui kwa nini ukachapa ukapiga mwenzako? Wewe unamuuliza kwa nini, na pengine kiboko kimefuata, hata hajatoa jawabu. Pengine yuko na good reason ya kumpiga yule mwenzake, lakini kwa sababu vile umekinai kwa yale ambayo umeelezewa kwamba huyo amepiga mwenzake, basi utakuta wewe ukienda kwake unarusha swali na huku kiboko pengine kiko mgongoni kabisa. Kwa nini? Kwa hivyo utakuta hili la kuuliza swali lina faida kubwa katika kukemea, katika kuleta akili za watu zije karibu. Kwa yule ambaye utaka kumpatia mafundisho ambao jambo fulani ni zuri au jambo fulani ni baya, basi ukitumia uslubi wa kuuliza maswali, basi utakuta yule mwenye kufundishwa anafanya matayarisho ya kupokea yale mafundisho yatakayoletwa. Ndio utakuta mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu nyingi za aya utakuta analeta swali ndio baadaye analijibu. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anatumia alqari'a. Ni nini alqari'a? Ni kitu gani kinatukujulisha hiyo alqari'a? Ndio baadaye sasa anakutafsiria, anakuelezea ni kitu fulani fulani fulani. Kwa hivyo utakuta huyu mwenye kuulizwa swali mbeleni anataka kupewa mafundisho, mara nyingi utakuwa akili yake anaiweka tayari kuyapokea yale mafundisho. Hivyo hivyo atajitahidi sasa kufanya research ya hali ya juu kiasi ya kwamba amejua tu kwamba kuna masuala mbele yangu ambao yametayarishwa, naweza nikaulizwa. Ndio utakuta mwalimu yule ambaye ni hodari darasani akiingia, utakuta akiingia kitu cha kwanza anachorusha, anarusha swali, aidha aulizie Masomo yale tuliosoma jana. Jana tulisoma fiqh, tulikuwa mlango gani kweli? Na ile yale anajua ni somo gani, lakini anaulizia. Maksudi ni kwamba kumleta yule mwanafunzi karibu, kwamba kweli umejitayarisha na haya mafundisho, au ni mtu tu pengine umejiekaeka tu huko darasani, unakuja hujui kinachoendelea. Kwa hivyo utakuta mwalimu huyo akija akiuliza maswali, yule mwanafunzi yale anayofundishwa leo atayabeba kwa bidii na atafanya bidii ayahifadhi, na pengine aongezee mengine ambayo yanafanana na yale ambayo ameyasoma, kwa sababu akihofia huenda mwalimu akatuletea swali la kufanana na haya maudhui akachanganya na mengine. Kwa hivyo utakuta ile bidii anaiweka kwa hali ya juu, na utakuta isipofanyiwa bidii ya kuulizwa maswali, huyu mwanafunzi pia hafanyi bidii ya kufanya research. Ndio kuna shekhe mmoja wa Kisuudi anaitwa Muhammad Al-Arif, anasema wakati mmoja alikuwa ameajiriwa kwa university fulani, na nikapewa somo ambalo nitafundisha, ikawa ni thakafa. Anasema kwa ile siku yangu ya kwanza kwenda kwenye hiyo darasa, asema nilipofika kwenye darasa, sijaanza ile topic, nikauliza swali wale wanafunzi, udhkuru li arba min azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, hebu nitajie na mimi wake wanne wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale walipoulizwa swali wakashangaa, wanamwangalia doktor, wengine wakasema, doktor, Sheikh, mbona unatuuliza maswali ya ibtidaia, maswali madogo madogo, sisi tuko university, tuko jami. Ndio akasema, sijakataa kweli nyinyi ni wanafunzi ambao mko mmesonga mbele, mko jami, lakini nauliza hii ni litambii peke yake, kuichangamsha hii darasa ndio tuingie kwenye ile topic ambao tunaenda, kwa sababu ni mwalimu mpya nimekuja na hili somo nataka kulianza leo. Sasa nikataka at least watu wachangamke, nijue kweli hawa wanajua wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakashangaa, mmoja sema, mmoja akainua mkono akasema ana doktor. Alipoinua mkono akasema Khadija, akasema naam Khadija. Akainua wa pili akasema Aisha, akasema ndiyo Aisha. Baada ya kuinua anasema hilo lilikuwa ni darasa takriban si chini ya wanafunzi 40. Anasema walipoinua mikono watu wawili wakanyamaza, wote wakawa wanaangalia sasa. Akasema bado wawili, kimya. Na ni wanafunzi wanasomea dini na wako jami. Sasa anasema nikatoa sauti kwa ukali kidogo, akasema nyinyi ndio maduati wa kesho ambao mnaenda kufanya dawa, kulingania watu. Nyinyi ndio ambao mashehe ambao tunawatarajia kesho. Nyinyi ndio wale ambao mkisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusiwa kidogo, mumefanya mgomo, mnarusha mawe, mnataka kupiga watu kwa sababu amewekwa Mtume kama kibonzo au ametusiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mnataka kwenda kufanya vituko kila aina nini. Wake zake Mtume hamwajui. Anasema ile darasa kidogo ikaanza kushtuka, mara nikaona mmoja kule nyuma kainua mkono. Kainua na doktora, akamwambia haya. Akasema Amina. Akamwambia Amina ni mamake. Huyo Amina ni mamake. Na hii ni jamia au ni kulia ya Saudia, sio kwamba ni ya Kenya. Hii kulia ninayokuambia au university ninakufahamisha si ya Kenya. Huyu ni lecturer wa Kisuudi, anatuelezea hii hikaya Alikuwa kwenye university ya Saudia, ilikuwa ni mwaka wa pili, wako mwaka wa pili hawa wanafunzi. Anasema aliposema Amina, kwamba Amina, Amina ni mamake, kumbe mwingine hakusikia vizuri, naye akainua mkono, ana daktari, ana daktari, akaona ameshakamilisha ile wanne, sasa Amina ashataja, naye akasema Fatima. Basi akanena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si kwamba wanafanya jokes, ni watu wazima hao, ni watu wamekomaa. Ilikuwa ni kweli wana hawajui, kweli hawafahamu, na ni klasi ambayo imebeba watu 40. Anasema baadaye, baada hapo nikastop, nikanyamaza kidogo, nikamwambia hebu nitajie na mimi player wa Brazil. Anasema ile klasi yote, klasi mzima, ana shekh shekh shekh, ana, kila mtu anashangilia kujibu ile swali. Basi anasema wakati wanatoa ile majina, wakisema Ronaldo, basi na mimi naitikia Ronaldo, Ronaldinho, Ronaldo. Sasa anasema maneno mengine wakisema mimi si pronounce vizuri, basi wananicheka, yaani shekhe amekosea, hajapata majina ya hawa players. Wanaona ajabu sana, shekhe hapronounce vizuri majina ya hawa players. Akauliza, na nyinyi mnanicheka mimi kutopronounce majina ambayo hata si Waislamu? Nyinyi hamujicheki, hamujui wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ikawa ni jambo la kimaajabu. Sasa ndio utakuta wakati mtu anapoleta swali, lile swali husaidia mara nyingine. Usione mtu amekudharau. Mara nyingine mtu anakuuliza swali ukaona huyu amenidharau. Kuna wengine huwasumu vitu kama hivyo, kwamba fulani ameniuliza swali, hili swali ni kama kwamba alikuwa ananijaribu, ananicheki kuangalia, pengine hata unaweza pengine ukatoa matusi zaidi. Kwa hivyo hata ukiuliza swali we pia uwe na experience. Mahali umeuliza swali uangalie ni mtu gani nimeuliza na ni vipi amelijibu lile swali. Mahali pengine mimi hivi nalisikiliza swali linaulizwa, mtu anamuuliza mwenzake, huyo anamwambia mimi ndiye mchinjaji katika hii area. Anamuuliza, oh, ndio unachinja eh? Vipi Suratul Fatiha? Mzee akamwambia mimi mchinjaji nikose kusoma Suratul Fatiha? Wewe akili yako kweli iko sawa? Akamwambia samahani bwana, samahani, samahani, samahani. Unajua ni vile tu ubinadamu. Unajua kwa anamtaka kumtest, anafanyia interview. Ameambiwa ni mchinjaji, anataka kujua kweli ni mchinjaji wa kisawa sawa. Aliuliza Suratul Fatiha. Jamaa akawa mkali, mimi mtu ambaye nachinja nikose kujua kusoma Suratul Fatiha? Kwamba kweli samahani. Baadaye akamwambia, sasa ukiwa ni mwenye kuchinja huwa ukifanyaje? Nimekuuliza swali ile yani ya nini, nisamehe bwana mzee wangu. Sasa kule mkienda kichinjioni kuchinja vipi? Sasa mzee akasimama akamuonyesha mzee vile anavyochinja. Kwamba wale jamaa unishikia wakaniangushia, wakanilalishia, ikaelekea kibla. Alafu baadaye mimi nasongea kwenye kichwa chake, naifuata ile kama ni ng'ombe mbuzi, naambia assalamu alaikum. Alafu ndo na naweka kisu. Hii si mambo ambayo pengine nilisikia mahali, niliyasikia kwa masikio yangu, mzee anaelezea. Sasa huyu akawa ananiuliza ikiwa kuchinja ni hivi, Suratul Fatiha kweli iko pale? Anauliza Suratul Fatiha iko? Kwa hivyo utakuta mara nyingine mtu anauliza swali, lengo na shabaha litambii ni kwamba kumchangamsha. Na utakuta hii ni ugonjwa ambao mara nyingi unapatikana katika society yetu, ni kwamba hatufanyi bidii ya kwenda kuifahamu dini yetu. Yaani juhudi ya dini imekuwa ni chache kiasi cha kwamba mtu pale pale alipo ni pale pale tu, hasongi mbele. Miaka nenda miaka rudi, hakuna mahali yeye utakuta Hajisongesha mbele katika mambo ya dini, ametulia pale pale. Kwa hivyo pana dharura ya mtu kufanya juhudi na bidii kujifundisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, lima taquluna ma la tafaluna, kwa nini mnayasema yale ambao hamuyafanyi? Tunaambiwa ni sisi waumini, mbona nyinyi mnayasema, mnazungumza maneno mazuri mazuri, mkielezea watu tufanyeni hivi, Allah analipenda hili, Allah ametukataza hili, bali yale ambayo yamekatazwa sisi ndio tuko mbele yake, na yale ambayo tunahimiza watu wayafanye sisi hatuyafanyi, hatuko nayo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, kwa nini mnafanya hivyo nyinyi? Kwamba mnayasikia maneno mazuri, mkishakuyasikia yale maneno mazuri mnafikishia wenzenu kwamba haya ndiyo maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, tufanye haya na yale. Au mzazi nyumbani ukawa unaongea na familia yako, bwana, msifanye jambo fulani, tekana mtekeleze kitu fulani, lakini wewe huyafanyi. Umekaa nyumbani na miraa au na kitu kingine chochote, unaamrisha mtoto enda ukaswali, swala imefika, tena umeweka na kikoto pale, unaambia mtoto aende akaswali, wewe huendi kuswali. Sasa hiyo ndio swala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza sisi, kwa nini mnafanya hivyo? Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema yale ambayo nyinyi hamuyafanyi? Mmoja katika masalaf anasema, aya tatu zimenikataza mimi kuwa ni mwenye kuhadithia watu, kuzungumzia watu. Yaani kuna aya tatu mimi kila nikizikumbuka basi mimi hushindwa kusimama mbele ya watu kuwaambia watu simamisheni swala, toeni zaka, msifanye zinaa, msiibe. Anasema nikizikumbuka hizo aya mimi siwezi kusimama mbele ya watu. Aya ya kwanza, atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum, nyinyi munaamrisha watu, munakuwa ni wenye kuamrisha watu mema na munajisahau nafsi yenu. Hilo ni swali ambalo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuuliza, atamuruna nnasa bilbirri, nyinyi munaamrisha watu mema, watansauna anfusakum, alafu munajisahau nyinyi wenyewe nafsi zenu. Ni swali pia ambalo tunaulizwa. Alafu aya pili ni Shuaib aliposema, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum, na mimi sikutaka kuwa ni mwenye kwenda kinyume na yale ambayo mimi nawakataza nyinyi. Alafu aya tatu ni hii ambayo tumeisoma zaidi, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini nyinyi munasema yale ambayo hamuyafanyi. Aya hii iliteremka wakati watu walipokuwa wanahitaji, yani wamehamasika kuwa ni wenye kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanasema tungetamani Allah Subhanahu wa Ta'ala angetupatia amali ile ambao anaipenda zaidi. Ni amali gani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda zaidi, sisi tuwe ni wenye kuitekeleza? Ikawa mara kwa mara wanakuwa ni wenye kuongea na wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafahamishe kwa haraka. Wakati walipofahamishwa kwamba kitu kile ambacho kinampendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni imani, La shaka fi, ni mtu kuwa na imani ile ambayo haina shaka. Wa jihadu ahlu maasiyati, na kufanya juhudi katika wale ambao wanaenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilipoteremka aya kama hii, basi ikawa ni uzito. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kuwa ni wenye kuenda katika jihadi? Kwa hivyo likawa dhiki kwa wao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuteremsha aya hii, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, kwa nini nyinyi mnakuwa ni wenye kuyasema yale ambayo hamyafanyi? Kwa hivyo utakuta kuna dharura kubwa ya mtu kwa yale anayoyasema kuyafanyia bidii yake, kwa sababu ukisema jambo alafu wewe bado unaendelea lile jambo unalifanya, wewe unakataza watu zinaa, wewe ndiye bingwa kabisa. Wewe unaamrisha watu kuswali, wewe ni tari kuswala. Sasa utakuta unasema urongo, unadanganya watu. Yule ambaye anawazungumzia watu yale ambayo yeye hayako maishani mwake, kwa hakika huyo amesema urongo. Na yule ambaye anazungumzia watu maneno ambaye baadaye ataenda ayafanye, basi huyu naye amevunja ahadi, ako kinyume na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Kwa hivyo pana dharura kubwa kwamba tukitaka kuyazungumza mazungumzo yetu tunayachora kwanza, tunayapanga, alafu tunaongea na nafsi zetu. E nafsi yangu, e nafsi yangu, mimi naenda kuamrisha watu hili, katazika, wacha hili jambo, kwa sababu ulinganizi ambao uko na athari, ulinganizi ambao unaleta faida kubwa katika mujitama ni ule ulinganizi wa kivitendo. Ad-da'watu fi'liya aqwa, ulinganizi wa vitendo uko na nguvu zaidi, unaleta athari pakubwa kiasi cha kwamba hata asizungumze kitu, hata asiongee chochote, ndio kakuta ile dawa iliyotangulia wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na wale waliofuata ilikuwa ni wepesi kiasi cha kwamba mtu huathirika mpaka akawa ni mwenye kusilimu. Yani huathirika mpaka akasilimu au akapendezwa na Uislamu au akawa ni mwenye kuingia kwenye Uislamu kwa sababu ya athari tu ya Uislamu. Wakati mmoja kuna mama aliniita, tulikuwa sehemu za Kitale, alafu akaniuliza, nyinyi mnajitreni kuwa Waislamu? Kamuuliza kwa nini? Akasema sisi ni Waislamu. Akasema kwa sababu nimetembea sehemu za Waislamu mimi. Mimi nimeenda Mombasa, nimekuwa Garissa, nimeona Waislamu. Lakini nataka kuuliza hapa, nyinyi huwa mnajitreni kuwa Waislamu au ni Waislamu? Akamwambia sisi ni Waislamu. Tena kuna na waliozaliwa Waislamu. Ni kitu gani hasa umeona utofauti Uislamu wetu na ule wa Garissa ulioona? Sema kwa sababu kule nimekuwa na wao. Ilikuwa ikifika wakati wa Ramadhani, ilikuwa mimi sipiki chakula. Ilikuwa mimi ikifika jioni utaona wananiletea, asubuhi hivyo. Sasa ilikuwa mimi ile mwezi mzima sipiki. Lakini kuanzia nije hapa na huku ndio nyumbani, niko na majirani Waislamu, sioni wakifanya hivyo.
Unaona kuna kitu kidogo tunaweza kukifanya kikaleta athari. Akasema na jambo hili wajua ndio limeniathiri mimi mpaka nimekuja hapa nikasema nije hapa niwe Muislamu, na hata limenileta hapa mimi nimekuja kuwa Muislamu, lakini kitu ambacho nilikuwa nakifikiria ni huu Uislamu kweli ni hapa ni wale wa kujitrain kuwa Waislamu au ni Waislamu wenyewe? Kitu kidogo tu mtu anaweza akakifanya cha Uislamu kikaleta athari, mujitama ukaathirika, ukapata hidaya kwa sababu kidogo tu ya kitendo chako ambacho umekifanya cha Uislamu. Kwa hivyo utakuta dawa ile ya vitendo inaleta athari katika mujitama, na yale ya mazungumzo peke yake, ile kuzungumza kwamba bwana fulani ni hodari kuongea, ukimsikia vile anavyokataza miraa, basi wewe mwenyewe utasikia kweli, kumbe yeye anakula. Ukimsikia vile anavyohimiza watu kuswali kwa jamaa, kumbe yeye ni tariku swala. Kwa hivyo utakuta hizi ni hali ambazo leo hii zimetuzunguka kiasi cha kwamba kwa ufasaha wa kimazungumzo, alhamdulillah, utakuta mazungumzo ya kidawa yamesonga mbali zaidi. Sasa hii hata ukifika kwenye mabaa utakuta mtu anakunywa pombe na huku anafanya dawa ndani ya baa. Ndani ya baa mtu anafanya dawa, anafanya ulinganizi, analingania wenzake kwamba muogopeni Allah, kuweni Waislamu, Uislamu ndio dini ya haki, na ameshikilia pombe mkononi mwake. Kwa hivyo utakuta fikra ya ulinganizi wa kiulimi umepanuka zaidi, lakini wa kivitendo umekosekana, na huu ndio wenye athari kubwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini nyinyi munasema yale ambayo hamuyafanyi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati ule nilipoenda Isra wal Miraj, anasema nilionyeshwa watu wanajikata ndimi zao kwa makasi ya moto. Mtu uko kwenye jahannam na huko anakata midomo yake kwa makasi ya moto. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salam, akauliza, man haulai ya Jibril, hawa ni kina nani? Jibril alayhi salam akamjibu akamwambia, haulai khutabau ummati, hawa ni makhatibu wa umma wako, hawa ni wale makhutaba katika umma wako. Yaquluna ma la yafalun, wanasema yale ambao hawayafanyi. Kwa hivyo utakuta hii ni miongoni mwa sifa mbovu. Hivyo hivyo katika siku ya Kiyama, mtu mwenye tabia hii ataingishwa katika moto wa Jahannam mpaka zile tumbo zake zile zitakuwa ni zenye kutoka. Watu wa motoni watakuwa wanamuuliza, ma shanuka ya fulani, nini mbaya na wewe fulani? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, wewe si ulikuwa ukituamrisha sisi mema na ukitukataza sisi mabaya? Angalia jawabu atakalojibu, atasema kuntu amurukum bil ma'ruf wa lam ati wa anhaakum anil munkar wa ati, mimi nilikuwa nikiwaamrisha mema na nilikuwa siyafanyi, na nikiwakataza mabaya mimi nikiyafanya. Kwa hivyo ndio sahihi mkaniona hapo. Kwa hivyo utakuta ni jambo ambalo siku ya Kiyama litakuwa la maajabu kwa wale ambao Wamezoea kuwaona hawa ndio mabwana wetu, wako kwenye kheri, wanatuamrisha sisi mema na wanatukataza sisi mabaya. Kwa hivyo wanakuwa na matumaini makubwa kwamba hawa ndio watu wa kheri. Kwa hivyo katika moto wa Jahannam, watu wale ambao wako kwenye shari wakikatazwa shari, na wale ambao wanawaamrisha wawakute wako kwenye moto wa Jahannam, itakuwa ni jambo la kushangaza. Watastaajabu sana, nyinyi mbona mumetufuata sisi? Nyinyi mbona muko pamoja na sisi na mulikuwa ni watu wa kheri? Na ni kweli walikuwa ni watu wa kheri, lakini imekuwa ni shari kwa sababu yale ambao walikuwa wakiamrisha ya kheri wao walikuwa hawayafanyi, na yale ya shari ambao walikuwa wakiyakataza watu, basi wao walikuwa ndio wakiongoza kuyafanya. Kwa jambo hili ndilo litakaowasababishia wao wawe ni wenye kuingishwa katika moto wa Jahannam. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathalu alladhi yuallimu an-nasa alkhaira, mfano wa yule ambaye anafundisha watu mambo ya kheri, wayansa nafsahu, lakini akajisahau nafsi yake. Yeye anafundisha watu mazuri, anafundisha watu tauhid, anafundisha watu Qur'an, wayansa nafsahu, na akajisahau nafsi yake. Kamathali siraji, ni kama mfano wa taa, yudhiu linnasi wa yahriku nafsahu, inawapatia watu mwangaza taa. Mtu akienda taa ikiwashwa mahali pa giza, basi anafaidika, anaona mwangaza, anapata joto, lakini ile taa yenyewe inapata shida, inaungua, inachomeka. Kwa hivyo utakuta hili la kwa mtu kuamrisha mema, pana dharura ajitahidi pakubwa kwamba yale anayoamrisha awe yeye kwa mstari wa kwanza kuyatekeleza, anayafanya, na yale anayoyakataza pia yeye awe ni mwanambele kuyawacha, ndipo pale atakapofaidika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kabla maktan indallahi an taqulu ma la tafalun, kwa hakika ni uchukivu mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nyinyi mkawa ni wenye kusema au kuyazungumza yale ambayo hamuyafanyi. Ni kitu ambacho ni chukizo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena ni chukizo zaidi. Badala ameuliza swali hapa mbele yake akatupatia jawabu kabisa kwamba hichi kitendo mnachokifanya si kitendo kizuri, hakimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwenye aya hii kuna faida kubwa ambayo inapatikana, ni kwamba istadala ahlul ilm, wametumia dalili kama dalili wanazuoni kwenye aya hii kwamba ni lazima mtu kutekeleza ahadi. Ni ahadi mtu ambaye amebeba, kwamba haya ambayo tunazungumza, utakuta mara nyingi sisi tukizungumza hapa tunasema sikiza haya ninayozungumza, usifuate vile ninayofanya. Ni kweli haya nazungumza ndio ya muhimu zaidi, kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni binadamu, naweza nikakosea, walakini inatakikana mtu afanye bidii, ajitahidi, kwa sababu ni ahadi ambayo amebeba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii amana awafikishie watu kwamba chungeni, hii ni amana, fanyeni hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atafurahia. Tendeni haya, Allah ndiye anayapenda. Kwa hivyo utakuta mtu akifanya bidii hiyo ya kuamrisha watu, ajue kwamba ni ahadi ile amebeba, yeye awe mstari wa kwanza kuwa ni mwenye kuyafanya, kwa sababu itamletea natija katika maisha yake. Watu mara nyingi hawaangalii kumesemwa nini, huangalia kumefanywa nini.
Hata ukamwambia mtu kitu fulani, bwana wewe nitakuonyesha, wewe nitakupiga, haangalii hivyo. Anaangalia huyu bwana amefanya nini, amewahi kupiga mtu huyu, huyu amewahi kutenda kitendo fulani. Akijua tu yale matendo, akisikia tu bwana fulani ndio yuko hapa mtaani, basi takuwa kila mtu ameanza kushtuka, kwa sababu ile kumtambua tu, kujua tu, ile vitendo ndio ina athari kwa mwanadamu zaidi. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusisitiza kwamba tujitahidi kutekeleza ahadi, kwamba yale ambayo tunayazungumza yafuatane na matendo yetu. Yale ambayo tumeyazungumza hapa, basi tukiwa njiani pia yawe ni vile vile tu. Wale ambao tumewazungumzia tukikutana nao tupate kwenye yale yale ambayo tumeyazungumza. Tumesema hili, ukikutana njiani ni hili ambalo nimelisema, basi inakuwa hivyo. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayatul munafiq thalath, dalili za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, akizungumza husema urongo. Wa idha wa'ada akhlafa, na akitoa ahadi huenda kinyume, haitekelezi. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana. Kwa hivyo pana dharura kwamba ile amana ya yale mazungumzo ambayo tunayazungumza lazima tuyapeane kikamilifu, na kuyapeana yale ambayo tumeyazungumza ni kwamba yafungamane na yale ambayo tunayatenda. Faida nyingine ambayo inapatikana ni kwamba alilmu qarinu al-amal, elimu ni mwenzake vitendo, ni kwamba ni mabrothers. Elimu na vitendo, basi hiyo ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Jua tu kikipotea kimoja hapo panaathirika. Lazima kile unachokifanya ukijue nafanya nini, na ukikijua lazima ukifanye. Ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, haviendi tofauti. Kwa hivyo lazima ujue ni nini nifanye, kisha ufanye. Kwa hivyo pakienda kinyume vitu hivi viwili, ndipo pale athari inapatikana. Ndio tukaambiwa siku ya Kiyama tutaenda kuulizwa elimu yetu, kwamba ile elimu tuliitumia vipi, elimu tuliitumia vipi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba tuwe ni wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Mola nakuomba mimi nipate elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa ni ile elimu ambayo iko kwenye vitendo, inaenda na matendo. Elimu ile ambayo haendi kwa matendo si elimu ya manufaa, ile haikukunufaisha ile, bali ni hasara umepata. Badala umefaidika, umeenda hasara, umehasirika. Inataka ile elimu ambayo nimeijua ikae kwa vitendo. Ndio kwa kuta maswahaba radhiallahu anhu walikuwa na bidii kiasi ya kwamba aya moja tu ikishuka wakiifanyia studying yake, wakisoma vizuri kitajwid, wakijua maana yake, baadaye wakijua hii aya inataka tufanye nini, wakijua ile maelezo yake, basi ndio inatekelezwa maelezo yake. Kiasi hicho yale maelezo yakijulikana vizuri, ndio pale sasa inafanywa kazi, kiasi cha kwamba kila baba akitoka nyumbani mpaka mama watoto naye hutoa wasia wake, mwambia mzee, ukienda chungana, usituletee haramu nyumbani, kwa sababu sisi tuko tayari kuvumilia njaa, lakini hatuko tayari sisi kuwa ni wenye kunini kuingishwa katika moto wa jahannam. Ile bidii ambayo inapatikana huwa ni hiyo kubwa.
Lakini utakuta sisi leo hii tukitoka huhimizwa ujue, ukitoka tu ujue iftari ndio hii, ni leo ni sambusa peke yake na nini, kuku hajapatikana, kuna na nini hatujanunua ile ingine. Na ukitoka maneno upigiwe na simu pia unakumbushwa vitu vile vingi ambavyo vinawekwa, vinapikwa, vinamwagwa. Na sasa hii tena imefika karibu na Idi, ndio sasa unaelezewa unajua sasa na Idi iko karibu. Yaani unapewa zile mikakati kiasi hicho. Sasa ndio pale unatoka wewe, kitu chochote kikikupita unakuwa ni mwenye kutoka nacho. Yaani ukiona mtu amekaa vibaya vibaya, si nje peke yake, mpaka msikitini, hata Qur'ani pia. Ukiona Qur'ani pia imekaa pale, naona hii nikichukua hii nikipatia mtu kwa 200 100 hii ita nini? Ndio utakuta mara nyingi mpaka misikiti leo zinafungwa kwa sababu ile imani imepotea. Yaani watu wamekosa uaminifu, watu wamekosa fikra ya dini. Kwa sababu nini? Fikra yote imewekwa kwenye dunia. Mtu akitoka fikra yake yote, akiingia msikitini mawazo yake, akiwa ni mwenye kutembea, yani hali zetu kama zimefanana, kwamba kila anayetoka nyumbani kwake ana mawazo na fikra bumbu zimempiga, anafikiria ni kiasi gani kule nikifika nitapeleka vile vitu ambavyo nimeagiziwa nivipeleke. Lakini utakuta wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mama watoto anahusia mzee, ukienda kule ukitoka chungana sana mume wangu. Sisi tunaweza tukavumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia kuingishwa katika moto wa Jahannam. Ni kwa sababu gani? Yale mafundisho yaliwaingia kisawasawa, wakasoma kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yakawa ni yenye kuleta kazi kiasi hicho, ile elimu ikawa ni yenye kufanya kazi. Kwa hivyo utakuta elimu inaenda na amali. Kwa hivyo kwamba mtu akisoma, akijua mafundisho ya dini, akiyafundisha, yeye awe wa kwanza kuyabeba. Faida nyingine inayopatikana ni kwamba hii aya lao mtu ataisikiza vizuri, au aya zile mbili ambazo nimezisoma kwamba wale wachaji Mungu walikuwa wanaogopa hata kusimama mbele za watu kuambia watu maneno ya kheri, wakiogopea hii tu kwamba wasije wakaamrisha watu mema wakajisahau nafsi zao, ikawa wao wanafanya. Utakuta lao mtu ataweka kipimo hichi, basi leo hii hakuna mtu angesimama kwenye mimbar akawa ni mwenye kuzungumza. Hii ni kumaanisha kwamba faida inayopatikana kwenye aya kama hii ni kwamba mtu angawa na pungufu zake, amefanya dhambi hili, amemkosea hapa Allah, amepunguza ibada mahali fulani, lakini bado halimzui yeye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa sababu lao tutaenda kinyume sisi, tuwe hatui ni wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, tutaenda kupata hasara kama Banu Israili. Luina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Wale walilaniwa, kitu gani hasa kilofanya wawe ni wenye kulaaniwa? Ni kwa sababu walikuwa wakifanya munkar na wakawa hawakatazani mabaya. Kwa hivyo pana dharura kubwa sisi tuwe ni wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hata kama wewe uko na upungufu wako, hata kama wewe uko na shida zako ambazo unazifanya, huenda ukaleta athari kwa ile dawa yako ambayo umefanya kidogo, na ilihali wewe uko na pungufu zako, pengine wewe ukawa ni mwenye kupata hasanati mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile dawa ambayo umeifanya, na ili hali wewe uko kwenye pungufu. Ndio kuna shekhe mmoja alikuwa anaelezea, anasema siku moja nimeingia kwa msikiti nikaswali, nikamaliza kuswali, baadaye nikakuta mzee mashallah ameshikamana dini, ameshikamana swala.
Yuko mbele mbele, hata kwenye darasa zake alikuwa yuko karibu zaidi. Anasema baadaye akamwambia, Sheikh, nikupigie story kuhusiana na swala yangu. Akamwambia, hebu nielezee. Anasema nilitarajia huyo atamwambia mimi kuzaliwa kwangu nikiwa mdogo tu hivi, mimi nipelekwa msikitini, basi sikutoka tena, nikawa hivyo tu. Anamwambia mimi sasa, namuelezea, anaanza ili kumuelezea swala yake. Akamwambia mimi nilikuwa na swali kiuvivu uvivu, lakini kuswali pia anapigia na uraibu na kunywa pombe na swali, lakini nalewalewa. Sasa siku hiyo nimekuja kuswali, nikifunga swala na imamu naye anaendelea na darsa. Katika kuendeleza ile darsa zake akaelezea kwamba mwenye kunywa pombe basi siku 40 apokelewe swala yake. Aliposikia hiyo na huku yuko kwenye swala, anasema pale pale mimi nilishtuka, mikono yangu nimeileta chini, nikaacha kuswali, huyo nikatoka, nilivunja swala. Basi ilipita muda mrefu mimi siswali tena, siswali. Siku hiyo nimekaa na mwenzangu yule ambaye huwa tunakunywa na yeye pombe. Anasema katika kukaa yule mwenzangu anauliza, vipi mbona sikuoni msikitini siku hizi bwana? Kumuuliza yule mwenzake. Kabla mimi mambo ya swala ndio achana nao. Kwa sababu ile swala kumbe ukiswali siku 40 wewe huna swala. Sasa nina faida gani mimi ninywe pombe alafu niende kuswali? Angalia mwanadamu vile ambavyo mtu azingatie. Sasa yeye ameambiwa ukiswali siku 40, ukinywa pombe siku 40 huna swala. Yeye kitu kizuri ambacho angefanya, angeacha pombe ili apate kupokelewa zile swala zake. Lakini akaamua kuacha swala kwa sababu gani? Aendelee kunywa pombe. Sasa mwenzake akamwambia haifanywi hivyo bwana. Mimi pia nakunywa pombe na swala naenda kuswali kama kawaida. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ako na kamba nyingi. Zile ni kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijui ni kamba gani itakao nisaidia mimi. Huenda kamba moja tu nikaishikilia ikanifikisha kule kwenye rehema zake. Kwa hivyo mimi swala siwezi kuiwacha kivyovyote, hata nife, hata nifanyweje mimi. Mimi hata mara nyingine huwa nimelewa, niko chakari, lakini tena naambiwa usikurubie swala ukiwa umelewa, lakini roho hainipi. Nasema mimi ya Allah nakujia hivi hivi nimelewa mimi. Nahofia roho yangu usije ukaichukua nimelewa na mimi nikawa siko karibu na wewe. Anamuelezea mwenzake na mwenzake anamsikiliza. Usiwache swala. Anamuelezea, anasema kuanzia aliponiambia maneno hayo huyu mwenzangu, mlevi mwenzangu, basi kuanzia siku hiyo mimi nikashikamana na swala na mpaka leo ndio unaniona mimi niko msikitini. Hii swala mimi kufika mapema kabla hakujaadhiniwa. Kwa hivyo utakuta, usione kwamba mimi nina pungufu zangu siwezi kufikisha ujumbe. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yule atakaye ona munkari wote basi akataze kwa mkono wake, atumie mkono wake. Kama anaweza kukataza ile munkari kwa mkono wake, basi atumie kwa mkono wake. Fa in lam yastati fa bilisani, kama hawezi basi atumie ulimi wake. Ongea na wao, tumia maneno mazuri. Hii kutumia mkono ni kwamba wewe ni kiongozi, wewe nyumbani kwako na watoto wako, tumia mkono wako kukataza munkar. Lakini ukiona imeshindwa, imeshindikana, tumia ulimi, ongea na wao maneno mazuri kiufasaha. Hata kama utapata jawabu mbovu ni kawaida, lakini tumia ulimi, huwe ni mwenye kukataza. Fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu liman, ambaye ameshindwa basi kwa moyo wake achukie ule munkar, na hiyo ndio udhaifu wa imani. Yani yale madhambi yakifanyika, mtu anayakataza kwanza kwa ulimi wake, kwa mkono wake ikiweza. Ikishindikana basi atumie ulimi wake. Haiwezekani moyo wake uchukie. Utakuta leo hii munkari zinafanyika na sisi tunafurahia, tunafurahia kabisa. Utakuta mtu anacheka, yani anafurahi. Mwingine ananielezea, anasema Mzee yani babu amefuatana naye, akamwona mjukuu wake amefuatana msichana ametoka shule, amemshika msichana na ametembeana naye. Basi anafurahi yule babu, anamwambia huyu mwenzake, anamwambia yule aliitwa jina langu yule bwana, yule ni jina langu, amenipata mimi mwenyewe. Kwa hivyo yani anafurahia yale matendo anayoyafanya. Kwa hivyo inapaswa mtu yale ambayo yanafanyika ya munkari tuwe ni wenye kuyachukia. Kwa hali hiyo ni kwamba faida ya mwisho ni kwamba tusiwache kufanya dawa, kwamba sisi tunafanya dawa hata kama sisi tuna pungufu zetu ambazo tunazifanya, tunafanya juhudi tu ya kujikataza sisi yale ambayo tunafanya. Mtu akijua kwamba mimi nina makosa haya, jitahidi ujirekebishe, lakini pia mwenzako kama amefanya lingine baya, tumia hikma pia uwe ni mwenye kumkataza, kwa sababu ni kitu ambacho tumeambiwa tuwe ni wenye kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Basi alhamdulillah, nafikiri sitoenda zaidi, tutafikia hapa, na inshallah kwa yale ambayo nimeyazungumza, pengine kama kuna kitu hakikufahamika vizuri, basi inshallah mtu anaweza kuuliza swali, na kama.